Nikiuliza mtu ananiambia ni support Sifuna kwa sababu ni Mluhya mwenzangu. Mbona leo katika hizo vernacular radio stations, why this guy hangeweza kujiexpress katika lugha yetu? Manake mtu akiitwa Ramogi utasikia anaongea Kijaluo yao. Akiitwa kama ni hii ya Wakalenjin, sijui inaitwanga na Chamgei FM, utasikia anaongea yao. Akiitwa kama ni whatever vernacular radio station, when you go those radio stations, they address in vernacular. Na wewe ni Mluhya, mbona hukuongea Kiluhya sasa? Mbona hukuongea tukusikize manifesto yako Kiluhya? Manake according to me, nimekusikiza muda mrefu, you have not articulated any vision ambayo uko nayo na Kenya hii. Kitu umeongea mpaka nimefurahi, mwanahabari akakuuliza, sasa nataka utuambie wewe manifesto yako ni gani katika nchi hii? Ukatuambia manifesto yako ya kwanza utahakikisha kwamba nchi hii kuna amani, nchi hii sijui kuna nini. My friend, nani alikwambia hatuna amani katika nchi hii? Mwalimu, this is Mr. Gazemba now. I've listened today, I think it was like 2 hours, wakati huyu jamaa anajiita Edwin Watenya Sifuna, my brother, amekuwa kwa hizi radio stations za Sulwe FM, Mulembe FM na Vuka FM. Those are our local stations za sisi watu wa mkoa wa Magharibi. Na unajua kitu imenishangaza ni hii, mmesema nao nipende Sifuna kwa sababu ni Mluhya mwenzangu. And let us liken to those people. Watu wakienda Inooro unasikia wanaongea lugha yao. Watu wakienda sijui kabila gani, we hear them talking about their tribes. Usikianga wanaongea tu mambo zao hapa hivi. Lakini sasa hii jamaa amekuwa pale amecharaza Kiswahili vizuri sana kwa vernacular radio station. So mambo ya kuniambia jini support mtu kwa sababu ni Mluhya mwenzangu. Nimeona pale ndugu yangu umeniangusha. Suppose mimi niende Vuka nitachapa Kimaragoli. Nikienda hapa Mulembe ule Sulwe FM, wacha nichape Kiluhya yangu because umesema sasa tunafanya vitu kulingana na tribe, si ndio? That is number one. Number two, nimesikiliza huyu jamaa for almost an hour. Na nikataka kujua hii barabara natengenezewa ya Tarbus Khendu Road. Sorry. Hii barabara inatengenezewa Tarbus Khendu Road. Sasa huyu jamaa ndiye anaenda kukua rais wetu. Ndiye anaenda kukuwa rais wetu mkoa wa Magharibi. So mimi sasa kama mpiga kura, acha niweke Uluhya wangu kando. How am I going to benefit from this road? Naenda kubenefit namna gani kutokana na hii project ambayo mnatuambia hapa? Maanake it's just hyping. Nikiuliza mtu ananiambia ni support Sifuna kwa sababu ni Mluhya mwenzangu. Mbona leo katika hizo vernacular radio stations, why this guy hangeweza kujiexpress katika lugha yetu? Manake mtu akiitwa Ramogi utasikia anaongea Kijaluo yao. Akiitwa kama ni hii ya Wakalenjin sijui inaitwanga na Chamgei FM utasikia anaongea yao. Akiitwa